Karibu mtazamaji wa DSJ TV katika kipindi cha Dira ya Maisha, ambapo kipindi hiki kinakuletea muendelezo wa makala ya maana ya ukweli, ambapo kipindi kilichopita tuliangazia maana ya ukweli kutokana na vyanzo mbalimbali au kupitia watu mbalimbali. Lengo ni kutaka kutenganisha chuya na mchele au maji baridi na chumvi. Anayekuletea kipindi hiki si mwingine bali ni mimi Margaret Jasper Masi. Karibu. Je, kwa upande wa mafundisho ya dini, wao wanazungumziaje kuhusu ukweli?
Kwa kuelewa ukweli, maana yake ni hali ya kuzungumza lililo wazi na lililo sahihi kwa wakati sahihi.
Kwa ninavyofahamu mimi, ukweli ni kusema au kufanya jambo ambalo unafahamu kwamba sio kinyume na vinginevyo.
Anas alivunja sheria nyingi za katika mafundisho ya imani baada ya kukamatwa. Ukweli uliongozwa kwanza kwa mtu mmoja aitwaye Anas, aliyekuwa ni kuhani mkuu wa zamani wa Uyahudi. Baada ya Anas, ukweli ulipelekwa kwa kuhani mkuu mwenye kutawala, yaani Kayafa, aliyekuwa mkwe wa Anas. Kabla ya Kayafa na makuhani wa Kiyahudi, mashahidi wengi wa uongo walikuja kueleza kinyume cha ukweli, lakini hakuna chochote kilichoweza kuthibitishwa na hakuna ushahidi wa uovu ungeweza kupatikana. Kayafa alivunja sheria wakati akijaribu kuhukumu ukweli. Kesi ilifanyika kwa siri, ilifanyika usiku, ilihusisha rushwa. Mshtakiwa hakuwa na mtu aliyekuwepo ili kumtetea. Mahitaji ya mashahidi wawili hadi watatu hayakutimizwa. Alitumia ushahidi wa kibinafsi dhidi ya mtuhumiwa. Walifanya adhabu ya kifo dhidi ya mshtakiwa siku hiyo hiyo. Matendo haya yote saba yalikatazwa na sheria ya Kiyahudi. Bila kujali, Kayafa alitangaza ukweli kuwa na hatia kwa sababu ukweli ulidai kuwa Mungu katika mwili, kitu fulani Kayafa aliita mwamni. Bila kujali, Kayafa alitangaza ukweli kuwa na hatia kwa sababu ukweli ulidai kuwa Mungu katika mwili, kitu fulani Kayafa aliita mwaniko. Maneno ya Aquinas sio maarufu sana leo. Kufanya tofauti inayoonekana kuwa si ya mtindo katika kipindi cha baada ya hali ya upatanisho. Inakubalika leo kusema hii ni kweli, ila tu kama inafuatiwa, na kwa hivyo hiyo ni uongo. Hii inaonekana haswa katika masuala ya imani na dini, ambapo kila mfumo wa imani unapaswa kuwa sawa, ambapo ukweli unahusishwa. Kuna idadi ya wanafilosofi na maoni ya ulimwengu ambayo yanalenga dhana ya kweli. Hata hivyo, kila moja inapimwa na kuchunguzwa na inaonekana kushindwa kwa asili yake. Falsafa ya kutegemea inamaanisha kwamba ukweli huwa unategemea kitu fulani na kwamba hakuna ukweli halisi. Lakini mtu anahitaji kuuliza, madai kuwa ukweli hutegemea kitu fulani, je, hiyo ni ukweli kamili? Ikiwa ni ukweli unaotegemea kitu fulani, basi hiyo haina maana. Je, tunajuaje ni wapi inatumika? Ikiwa ni kweli kabisa, basi ukweli halisi upo. Zaidi ya hayo, wanaoamini ukweli hutegemea kitu fulani wanatia shaka msimamo wao wakati wanaposema kuwa msimamo wa ukweli halisi sio sahihi. Kwa nini wale ambao wanasema kuwa ukweli kabisa upo wasiwe sawa pia? Falsafa ya kutegemea, yaani relativism, inasema kwamba ukweli huwa unategemea kitu fulani na kwamba hakuna ukweli halisi. Lakini mtu anahitaji kuuliza, madai kuwa ukweli hutegemea kitu fulani, je, hiyo ni ukweli kamili? Ikiwa ni ukweli unaotegemea kitu fulani, basi hiyo haina maana. Je, unajuaje ni wapi inatumika?
Ikiwa ni kweli kabisa, basi ukweli halisi upo. Zaidi ya hayo, wanaoamini ukweli hutegemea kitu fulani, wanatia shaka msimamo wao wakati wanaposema kuwa msimamo wa ukweli halisi sio sahihi. Kwa nini wale ambao wanasema kuwa ukweli kabisa upo wasiwe sawa pia? Kwa kweli, wakati relativisti anasema hakuna ukweli, yeye anakuuliza wewe usiamini, na jambo bora zaidi ni kufuata ushauri wake. Wafuasi au wanafunzi wa hali ya baadaye, yaani postmodernism, hawadhibitishi ukweli wowote. Mwenye cheo cha postmodernism Friedrich Nietzsche alielezea ukweli kama huu. Je, ukweli ni nini?
Kwenye upande wa ukweli, ukweli unamweka mtu kuwa huru na kuna faida nyingi sana hasa unapokuwa unazungumza ukweli.
Kweli ni kitu ambacho umekiona ambacho kina uhakika.
Ninachokifahamu mimi kuhusiana na neno ukweli, ukweli ni kuzungumza au kusema maneno yaliyokuwa thabiti kwa ufahamu wangu.
Jeshi la vielezo, yani metaphors, ni udanganyifu tu. Sarafu ambazo zimepoteza thamani yao na sasa kubakia tu kama chuma, sio sarafu. Kwa kushangaza, ingawa yeye ambaye anaunga mkono hali ya baada ya kisiasa, yani postmodernist, ana sarafu mkononi mwake ambayo sasa ni chuma tu. Anathibitisha angalau kweli mmoja kabisa. Ikiwa ni ukweli kwamba hakuna ukweli, bado hiyo inapaswa kuthibitishwa. Kama maoni mengine ya ulimwengu, ile hali ya baada ya kisasa inajikanyaga na haiwezi kusimama juu ya madai yake mwenyewe. Wale wanaofuata filosofi ya wasiwasi hutilia shaka ukweli wote, lakini yule ambaye ana wasiwasi hutilia shaka hali hiyo ya wasiwasi. Je, ana shaka kwamba ukweli wake mwenyewe unadai? Ikiwa hivyo, basi kwa nini tutilie makini wasiwasi? Ikiwa sio, basi tunaweza kuwa na uhakika wa angalau kitu kimoja. Kwa maneno mengine, ukweli kamili upo. Agnostic anasema kuwa huwezi kujua ukweli. Hata hivyo, mawazo yajishinda yenyewe, kwa sababu inaashiria kujua angalau ukweli mmoja kwamba huwezi kujua ukweli. Maoni maarufu ya ulimwengu ambayo inasema kwamba madai ya ukweli wote ni sahihi, bila shaka hii haiwezekani. Je, madai mawili, moja ambayo inasema kwamba mwanamke sasa ni mjamzito na mwingine anasema sasa si mjamzito, wote wawili wanaweza kuwa kweli kwa wakati mmoja? Ile hali ya wingi hufafanua sheria ya kupinga ambayo inasema kuwa kitu hakiwezi kuwa A na si A wakati huo huo na kuwa na maana sawa. Kama mwanafalsafa mmoja aliyesimama, mtu yeyote ambaye anaamini kuwa sheria isiyo ya kupinga si ya kweli anapaswa kupigwa na kuchomwa moto hadi wanapokubali kwamba kupigwa na kuchomwa moto sio sawa na sio kupigwa na kuteketezwa. Pia angalia kwamba ile hali ya wengi kusema kuwa ni kweli na chochote kinachoipinga ni uongo, ambayo ni madai yanayopinga msingi wake. Ile dhana inayochochea wingi, yani plagiarism, ni mtizamo wa wazi na wa hali ya uvumilivu. Hata hivyo, wingi wa watu kuchanganya wazo la kila mtu mwenye thamani ni sawa na kila ukweli kudai kuwa sawa. Zaidi tu, watu wote wanaweza kuwa sawa, lakini sio madai yote huwa ya kweli. Dhana ya wingi hukosa kuelewa tofauti kati ya maoni na ukweli. Mortimer Adler anatambua tofauti hiyo na kusema wazo la wingi inahitajika na kustahili tu katika maeneo ambayo ni masuala ya ladha badala ya mambo ya kweli. Wakati dhana ya kweli inapotoshwa, kwa kawaida huwa ni sababu moja au zaidi ya yafuatayo. Malalamiko ya kawaida dhidi ya mtu yeyote anayedai kuwa na ukweli kamili katika masuala ya imani na dini ni kwamba hali hiyo ni ya kuwa na nia ndogo. Hata hivyo, mkosoaji hukosa kuelewa kwamba kwa asili kweli ni nyembamba.
Je, mwalimu wa hesabu ana nia ndogo ya kushikilia imani kwamba 2 ukijumlisha na 2 ni sawa na 4? Kitu kingine cha ukweli ni kwamba ni kiburi kumdai mtu yuko sahihi na mtu mwingine si sahihi. Hata hivyo, tukirejea mfano hapo juu wa hisabati, je, ni kiburi kwa mwalimu wa hisabati kusisitiza jibu moja tu ya haki kwa tatizo la hesabu? Au ni kiburi kwa mwenye kutengeneza kufuli kusema kwamba ufunguo mmoja ndio utafungua mlango ambao umefungwa? Jambo la tatu dhidi ya wale wanaosema wana ukweli kabisa katika masuala ya imani na dini ni kwamba msimamo huo haujumuishi watu wote badala ya kujumuisha. Lakini malalamiko hayo hayashindwi kueleza kwamba kweli kwa asili haifai kujumuisha kinyume chake ambacho ni uongo. Ukijumuisha 2 jumlisha 2, majibu yote ila sio huwa si ya kweli. Lakini upinzani mwingine dhidi ya kweli ni kwamba ni chuki na kudanganya kudai mtu ana ukweli. Badala yake mkosoaji anasema yote ambayo ni muhimu ni uaminifu. Tatizo la msimamo huu ni kwamba ukweli hauwezi kubainika kwa imani na tamaa. Haijalishi ni kiasi gani mtu anayeamini, kwa hakika ufunguo usiofaa utafungua mlango. Bado ufunguo hautaingia na kufuli halitafunguliwa. Ukweli pia hauhusiani na uaminifu. Mtu ambaye huchukua chupa ya sumu na kwa hakika anaamini ni maji ya ndimu, bado atateseka na madhara mabaya ya sumu. Mwishowe, ile hali ya kutamani haiathiri ukweli. Mtu anaweza kutamani sana kwamba gari lake halijaishiwa kwa gesi, lakini kama upimaji unasema tangi lake ni tupu na gari haliwezi kwenda mbali zaidi, basi hakuna tamaa katika ulimwengu itasababisha gari lisiweze kuendelea. Kwa leo tuishie hapo, mtazamaji wa DSJ TV. Katika Kujua Ukweli unatakiwa tuwe wote kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi ukiwa na karatasi na kalamu kwa lengo la kuandika maana mbalimbali ambazo nitaenda kukufafanulia kupitia kipindi hiki cha Nini Maana ya Ukweli. Lengo ni kutaka kukufanya wewe kuwa mwanafunzi bora, ambapo itakusaidia kujikumbusha baada ya kipindi hiki. Kutoka hapo sina la ziada. Jina langu ni Margaret Jasper Masi. Asante na kwaheri.